Rais wa Uswizi Alain Berset, ambaye nchi yake itaongoza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi Mei, aliahidi Alhamisi mjini Kinshasa kuwafanyia kazi raia wahanga wa migogoro ya mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Congo.
Et nous sommes très très attachés évidemment à
Kwa miezi michache sasa, kumekuwa na ripoti hii ya Umoja wa Mataifa ambayo nadhani ilikuwa na maneno ya wazi kabisa kuhusu hali ya mashariki, kuhusu ushiriki wa nchi jirani zinazofadhili kundi la M23.
l'intégrité territoriale pays. Et cette intégrité territoriale ne signifie simplement tout à fait d'aucune manière qu'un autre pays intervienne sur le pays, un pays souverain. Je crois que ça,
Huu ni mjadala ambao pia unapaswa kutokea kikamilifu.
c'est une position
Alain Berset amekuwa akizuru DRC tangu Jumatano jioni, ambapo baada ya mji mkuu Kinshasa anapanga kwenda mashariki, ambayo imekuwa ikikumbwa na ghasia kutoka kwa makundi yenye silaha kwa karibu miaka 30. Atazuru kambi za watu waliokimbia makazi yao huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ambako wakazi wa M23 wamepoteza makao ya mamia kwa maelfu ya watu tangu mwisho wa mwaka 2021. Mjini Bukavu, katika jimbo jirani la Kivu Kusini, atakutana na daktari mashuhuri na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Peace, Denis Mukwege. Baada ya kujiunga na Umoja wa Mataifa miaka 20 tu iliyopita, Uswizi imekuwa mwanachama asiye wa kudumu wa Baraza la Usalama tangu Januari na itachukua urais kwa mwezi mmoja mwezi Mei.
Et nous souhaitons vraiment porter l'attention sur les les premières victimes de situations d'insécurité, de déplacement, qui sont les populations civiles.
Na kwa kweli tunataka kuangazia wale ambao ni miongoni mwa wahanga wakuu wa hali ya ukosefu wa usalama na kufunzwa.
C'est ça qu'on veut faire, faire en sorte que ce débat justement sécurité.
Tunazungumza juu ya idadi ya raia. Hii ndilo tunalotaka kufanya, kuhakikisha kuwa tunaleta suala hili kwenye Baraza la Usalama.
Naturellement.